Wa MpenjaTV, na sasa tunataka tuzungumze na meneja wa Yanga Sports Club, meneja Hafidh aweze kutuambia safari ilikuwaje. Meneja, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari ya sasa hivi?
Salama, kwema kabisa.
Nashukuru Mungu, kwanza tumshukuru Mungu, tumefika Morogoro salama na watu wote ambao tumekuja nao wako vizuri, wachezaji pamoja na technical staff wote wako vizuri.
Poleni na safari, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, tulifanya mazoezi Dar es Salaam asubuhi na tukaondoka kule majira ya saa 9, 9:30. Kwa hiyo tumefika salama Morogoro.
Meneja, umeongozana na timu, bila shaka wachezaji wote kama ambavyo umetujuza wako vizuri. Je, kwa wale ambao walikuwa ni majeruhi wanaendeleaje?
Kuna majeruhi wa aina mbili. Kuna majeruhi wengine ambao wameshapona wanaendelea na mazoezi madogo madogo, na kuna majeruhi wengine ambao bado wanaendelea na matibabu. Mfano kama Moloko, Jesus Moloko ameumia. Kuna Crispian Ngushi, yeye hajaanza mazoezi kwa sababu bado ni majeruhi, na David Bryson, lakini waliobaki wengine wanaendelea na mazoezi madogo madogo. Nadhani mpaka tukirudi watakuwa wako sawa.
Maandalizi yenu sasa kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar yakoje?
Maandalizi yako vizuri. Sisi tumekuja kushindana, kuja kushindana na kuchukua point tatu, lakini haitokuwa rahisi kwa sababu najua Mtibwa ni timu kubwa ambayo tunaiheshimu, ni timu nzuri, lakini malengo yetu sisi ni kuja kushindana na kupata point tatu.
Nini sasa unaambia washabiki wenu wa Yanga Sports Club?
Ni kutuombea dua na kuja kutusupport, waje Manungu kuja kutusupport ili timu yao ifanye vizuri zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni meneja huyo Hafidh Saleh kutoka Yanga Sports Club, tukiweza kuzungumza naye akutujuza mawili matatu kutokana na safari yao ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa mkoani Morogoro na kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi yao Yanga Sports Club. Sisi MpenjaTV tulikuwa tuko hapa kuweza kuwapokea Yanga Sports Club, na bila shaka wewe mtazamaji wa MpenjaTV utakuwa umepata kile ambacho wewe unastahili kukipata, na endelea kutufuatilia MpenjaTV kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la MpenjaTV. Naitwa Jane Kishaya, mwenzangu ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.